Ninaitwa Godrick Ngoli, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Tumekuja katika maonesho haya tangu tarehe 26 mpaka leo tunapokuwa tunahitimisha tarehe 31 mwezi Julai. Neno ambalo nataka kulisema ni asanteni kwa kuja. Narudia tena, asanteni kwa kuja wale wote waliokuja kututembelea kwa ajili ya kupata huduma zetu mbalimbali na hasa zile za udahili wa program mbalimbali. Lakini hata hivyo bado tuna nafasi chache, na kwa kuwa dirisha la udahili la TCU bado halijafungwa na linatazamiwa kufungwa tarehe 5 mwezi wa 8, basi tuende kuwasihi wale ambao wapata fursa ya kuja kututembelea na kuomba kozi kwa ajili ya udahili, basi wasisite kututembelea na kuja kufanya udahili. Lakini watafanya udahili online kwa kufuata taratibu zote kwa kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.irdp.ac.tz, na pale wataenda kwenye linki ya OAS kwa maana online application system, ili waweze kutuma maombi. Na tumerahisisha sana namna ya kuomba, taarifa chache tu ambazo ndizo zinazotakiwa na ndani ya dakika 2 mtu anakuwa kesha maliza. Tumepata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau waliotutembelea katika kuboresha utendaji wa kazi kama taasisi ya mafunzo, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha mitaala yetu, tutaendelea kuboresha huduma zetu ili kuona kwamba chuo kinatoa mchango stahiki katika maendeleo ya nchi, hasa tunapokuwa tunatoka uchumi wa kati wa chini kwenda uchumi wa kati wa juu. Na pamoja nami niko na timu nzima ambao tumeshiriki nao, lakini ni muombe na nimkaribishe makamu mkuu wa chuo taaluma Dr. Dimoso ili aweze kuelezea mipango ya baadaye. Asanteni sana.
Dimoso ni makamu mkuu wa chuo ninayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri elekezi Chuo cha Mipango. Kwenye maonyesho ya mwaka huu ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini hapa Dar es Salaam, tumefarijika kupata wanafunzi wengi kuja kujifunza programu ambazo tunatoa, lakini vile vile kuja kuapply course. Chuo cha Mipango ambacho kimsingi ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, kimejipanga vizuri kabisa kutoa huduma kwa wananchi wote wa Tanzania. Chuo cha Mipango kina upekee mkubwa kwenye ufundishaji wake, kwa maana wanafunzi wanajifunza nadharia darasani, lakini vile vile wanapata fursa ya kuyatumia yale masomo waliojifunza darasani, ile nadharia, kufanya kwa vitendo. Huwa tunawapeleka maeneo mbalimbali makazini ili kusudi wakafanya kwa vitendo. Mwisho wa siku wanamaliza wakiwa na umahiri mkubwa na hivyo kuwa wana nafasi kubwa za kupata kazi. Lakini vile vile pale Chuo cha Mipango tumejiongeza. Sisi tumeanzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali ambacho wanafunzi wetu wa programu zote wanazosoma pale Chuo cha Mipango wanajifunza masuala ya ubunifu na ujasiriamali na kazi za mikono kwa ujumla. Akimaliza Chuo cha Mipango mtoto anaweza kuajiriwa, lakini vile vile anakuwa na nafasi kubwa ya kujiajiri. Tayari tuna ushahidi wa wanafunzi wetu wengi ambao wamemaliza pale wamejiajiri kwenye maeneo mbalimbali na vile vile wamewaajiri wenzao. Mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kuja kujiunga na Chuo cha Mipango. Asanteni sana, kupanga ni kuchagua.